Anza na mada gani bibi?
Leo tunaanza na mada inayosema leseni za wafanyabiashara ndogo ndogo,
Tunafanya majadiliano kuhusu hili swala kwa sababu wafanyabiashara dogodogo kuna haja ya kutoza ada katika kuwapa leseni yao, kuna haja ya kuwalipisha katika kuwapa leseni yao, na kama wapo wafanyabiashara dogodogo tutaongea nao wawe handled vipi kuwawezesha kuinua maisha yao.
au tujue kuna leseni au hakuna leseni, wanalipa hawalipi.
Anza na mama.
Hapa mama, dada,
Nasikia tu leseni leseni, lakini sasa sijui leseni ni nini.
Hujui maana ya leseni?
Ah.
Wow, okay. Brother, leseni ni mtu akisema nakupa leseni, license.
Leseni ni kwa ajili ya biashara. Hii unachangia yale mapato yako ambayo unapata, unachangia kwenye serikali kodi kidogo ambayo inatokana na leseni ambayo ni ya biashara, unaona, ili kuweza kuboresha uchumi.
Ndio leseni.
Ni idhini ya kuweza kufanya biashara yako kwa uhuru, lakini pia leseni.
Ni kibali unachopewa kwa ajili ya kufanya kitu fulani, aidha labda ni leseni ya gari, leseni ya biashara, lakini ile leseni huipati bure, unailipia.
Basi kwa sababu Daladala inafanya kazi na wadau tofauti, na huwa tunatumia runinga yetu hapa nyuma kuelimisha jamii kwa kuonyesha ka mini doc, wazungu wanasema kafupi, kasimulizi kafupi ambako mnakaona hapa. Tuangalie after rudi na kuendelea na Watanzania.
Leseni ni, kwa mujibu wa sheria, leseni ni nyaraka ambayo inayotumika na kuhalalisha wewe kufanya shughuli fulani, hasa katika masuala ya biashara. Zamani watu walikuwa wanalipia leseni kama kawaida, walikuwa wanalipia leseni, viwango vilikuwa vinatofautiana. Lakini baadaye serikali kwa ajili ya kuweka mazingira bora ya biashara wakaamua kuiondoa leseni, kwamba leseni isiwe inalipiwa kodi, isiwe inalipiwa gharama yoyote ya leseni, kwamba leseni iwe inatolewa bure. Lakini serikali sasa hivi kwa bajeti ya mwaka huu 2011 2012 imeamua kuirudisha leseni, ambao wameirudisha leseni kwa kulipia kodi, sio bure tena, inabidi ulipie gharama. Kwa hiyo hilo ni tatizo ambalo lililopo kubwa sana, na hizo gharama zilizowekwa na serikali kwamba wameweka shilingi 50,000 kwa leseni moja. Sasa hicho kiwango ambao bila kuangalia mtaji wa biashara, sisi kwetu tunafikiria kwamba hauwezi kusaidia wafanyabiashara wadogo kuweza kuingia kwenye biashara. Kwa hiyo badala ya kuongeza watu wajiajiri, inapunguza idadi ya watu kuweza kujiajiri. Kwa hiyo sisi hicho ni kilio chetu kikubwa, tunafikiria serikali iweze kukaa na kuiangalia upya kwamba badala ya kupunguza gharama ya kufanyaji biashara itaongeza gharama ya kufanyia biashara. Wataalamu kwenye ripoti ya World Bank iliyotoka hivi karibuni inasema kwamba Tanzania katika gharama ya utendaji biashara tumeangukia tu kwenye nafasi ya 131 kati ya nchi 180 duniani. Kwa mfano sasa hivi tunategemea kusajili, lazima usajili Dar es Salaam. Sasa mtu anatoka Ngara afunge safari kuja kusajili leseni biashara yake hapa, muda gani anautumia? Kwa hiyo kuna haja kuliangalia kwamba mtu yuko Ngara asajili huko, huko Mtwara, huko Mchichira, huko akasajili huko, akiwa Tanga akasajili huko, hakuna haja kuja akiwa Kigoma Ujiji awe huko huko. Kwa hiyo hiyo ndio serikali inapaswa kuweza kuifanya ili kuweza kujiingiza zaidi katika mazingira bora ya biashara na tuweze kushindana na nchi jirani, kwa sababu sasa hivi tunaingia kwenye soko huru la Africa Mashariki. Sasa tunavyoingia kwenye soko huru wakati nyingi kuna vikwazo hivi, ina maana kwamba sisi tutakuwa ni soko au tutakuwa kama shamba la bibi, kila mtu anakuja hapa anakuja kuingia kutoka Kenya, kutoka Rwanda, kutoka Uganda, watakuwa wanatumia fursa hiyo kwa sababu ya sisi sheria zetu bado zinaleta vikwazo.
Tumemsikia Mr. Gaston akiongea juu ya kiundani sana bibi kuhusu leseni ya biashara na kutuambia kwamba sasa hivi kutokana na bajeti ya mwaka 2011-12 ya serikali na imerudishwa, na unalipa shilingi ngapi bibi?
leseni zimerudishwa 50,000. Sasa hii sijajua kama ni hapa mjini na vijijini hivyo hivyo au sijui inakuwaje,
50,000. 50,000 ni kodi ya mjini, na wilaya ni 30,000, na inavyoshuka ni 20,000 ya chini kabisa mtaani. Kwa hiyo 10,000 popote mijini 50,000.
wilaya ya hapa hapa mjini au vijijini.
Kwa hiyo kama mama ntilie unauza posta unalipa 50,000. Kama uko mbali kidogo 30,000, na mwishoni kabisa kama uko ndani ndani uko ndani ya mitaa yetu ni shilingi 10,000. Mama, hii ni nzuri. Wewe unafanya biashara ndogo ndogo?
Ndio.
Na biashara gani?
Mimi nauza karanga tuna ubuyu.
Unauza karanga na ubuyu. Uko wapi Nyonje?
Ah, sasa hivi naenda kumwangalia mgonjwa hapa hospitali.
Unaona sasa. Unaenda kumwangalia. Tuambie, wewe una leseni katika biashara yako?
Sina.
Una leseni. Umesikia sasa hivi sheria imesema kwamba wewe ni uko kwenye kiwango gani wewe? Cha mjini?
Mimi niko vijijini Kigamboni, vijijini ndani ndani.
Sio mjini wewe? Si ukuona posta?
Hapana. Hapo sasa ndio nilikuwa kuja kupanda magari kwenda Masaki sasa. Pia nimetokea huko.
Okay. Okay. Kwa hiyo sasa unadhani hii utaiweza hii leseni ya shilingi 10,000 labda kwa upande wako wewe ya kila mwezi labda au kila wiki au
Inategemea na biashara yangu, kama nina uvumilivu wa kuendelea kuifanya na nidhamirie kwamba nifanye biashara na nilipie nikiwa na maana kwamba inanilipa, nitalipa.
Kupata leseni? Mtaji wako shilingi ngapi labda mfano?
Mtaji wangu 10,000 tu.
Hawaja consider maisha ya mtu wao kama wao, alafu na vile vile hawajaelimisha watu hiyo maana leseni ni nini, alafu na hizo hela wanazochukua hizo leseni za 10,000, 20,000 mpaka 50,000 zinafanyia kazi gani? Kwa hiyo kama wameelimisha watu na kama watu wanaona zina msaada kwao, hapo inaweza ikawa labda ni ya muhimu, lakini kwa kuwa hawajafanya hivyo, mimi sioni kama kuna haja ya watu kutoa.
Mtaani watu wanahisia pia. Hebu tuende mtaani tuwasikie, alafu turudi na kuendelea na mada.
Dala dala nanangokaise tulia juu ya kitogeze so tupate.
Pombe kwa ujumla unavyokuwa unakunywa muda mwingi, basi unaweza ukapata magonjwa.
Kuna maini,
Kuna mapafu.
magonjwa mengine ya ngozi.
Pombe haina magonjwa, pombe ukilewa safi tu.
Washauri yani wanaenda sehemu hivi kama za walevi, wanaambia madhara yao.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar, kila kona tapita chekita kwa barisha tu wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye daladala.
Mtaani tumasikia, sasa mada inaendelea. Mtu hata kama unaishi Mwanza unakuja kuchukua leseni yako da. Mama, ina madhara kwenye kona.
Ina madhara kwa sababu ni mbali mno, alafu gharama atakazotumia, kwa mfano mfanya biashara mdogo hawezi atumie nauli mpaka huku, alafu tena aje alipe 50,000 nauli yenyewe kutoka Mwanza mpaka huku na kurudi ni ngumu kwa kweli.
Kwa hiyo hutaki serikali irasimishe wafanyabiashara dogo dogo, wasiandikishwe, wabaki wasio na leseni, si ndio?
Hapana, utaratibu ufanyike, kila mkoa ufanyie huko huko maeneo yao, kwa sababu hata mimi mwenyewe ni fundi cherehani na ninashona, lakini utaratibu ulikuwa unafanyika, unalipia pale ulipo.
Wafanya biashara ndogo ndogo leseni wasiwe nazo, wafanye biashara zao bila ya kuwa na leseni, kutokana na kapito zao wenyewe. Ile mitaji inaonyesha kabisa kwamba kiwango cha leseni ndiyo mtaji wa yule mfanyabiashara ndogo ndogo, isipokuwa kwa wale wafanyabiashara wakati na kuendelea, leseni zinawafaa.
Sasa kwa faida tu ya kufahamu kwa jinsi mambo yanavyoenda sasa hivi, mtu hata kama unaingiza milioni 5 bibi, nani kodi yako, ada yako ya leseni ile 50,000.
50,000.
Hata kama una mtaji wa 10,000, kama unaingiza 5,000 bado unalipa 50,000 kama uko Dar es Salaam.
50,000.
Hii unaionaje mama?
Kila mtu alipe leseni kulingana na anavyopata,
Na mtaji au anachoingiza?
Kulingana na mtaji wake na anachoingiza. Kama mimi nalipa milioni 5, basi mimi mtaji wangu ni milioni 5, basi mimi leseni yangu ilingane na kile ambacho ninapata.
Leseni nayo
Na yule anayeuza karanga, kama ana mtaji wake ni 10,000, basi itafutwe asilimia fulani kulingana na kile kipato chake, lakini kusiwe na ratio ambayo ni sawa.
Haiwezekani kuwa uniform kwamba mtu ana mtaji wa milioni 10, mwingine ana mtaji labda wa 200,000, 100,000.
wote iwe 50,000.
Haiwezekani hata kidogo. Mimi nafikiri kwamba labda serikali ijaribu kuliangalia hili swala kwa sababu haliko uniform, haliko vizuri, limekaa vibaya kwa sababu liko uniform.
Sawa. Tushushe watu alafu mada endelea. Tumerudi Tanzania, watu wameshuka, watu wamepanda na mada inaendelea ndani ya daladala. Kama Domasho ni tunazungumzia kuhusu ada ya leseni ya wafanyabiashara ndogo ndogo. Hii 50,000 kwa miji mikubwa, hii 30,000 ya wilayani na hii 10,000 kwa mitaani kwetu. Ni sawa walipe wasilipe, ada ni kubwa sana. Mtazamo wao ukoje? Tupate hisia zao. Dada, unasemaje?
Huwezi ukamwambia yaani wa karanga alipe 10,000, pengine karanga zake mtaji wake ni 10,000 au 5,000, inakuwa tofauti.
Suluhisho naona kwamba lazima ufanyike utafiti wa kueleweka kwamba hiyo leseni iwepo kwa watu ambao kidogo biashara yao inawaingizia kipato ambacho kinaweza kuendesha maisha, ndio walipie leseni.
Waelimishe watu kuhusu leseni, alafu na pia watu wajue hela zao wanazotoa zinaenda wapi na zinatakiwa kufanyia nini. Wakishamaliza vitu kama hivyo, basi wanaweza kuwa huru kutoza leseni.
Kila mmoja alipe kulingana na mtaji wake.
Watanzania wameongea na tumepata mtazamo wao juu ya hii ada ya leseni kwa biashara ndogo ndogo. Wengi wamesema kwamba iendane na ukubwa wa biashara, na pia yule mfanya tumesema biashara ndogo ndogo kweli na ada yake iwe ndogo kama inavyoendana na mtaji na uwezo wake, isimuumize au kumfanya, na pia zipatikane kwenye mji husika, sio mtu atoke Mwanza kuja kuchukua leseni Dar es Salaam.
Ni kweli kabisa, Watanzania wameiomba serikali wale wenye biashara ndogo ndogo basi wasiwe kabisa na leseni, ila waangalie tu wale waliokuwa na saizi ya kati mpaka wale wenye biashara kubwa, kwa sababu hali yenyewe ya maisha sasa hivi imekuwa duni.
Alright, tushushe watu alafu tukirudi mada ya pili itaanza.